Ndio maana wanaojaribu kuzuia kukuambia kwamba eti una mapepo wanakurudisha nyuma. Nani huyu anaweza kuwa hapo ndani alafu shetani itaingia hapo? Ukisikia mtu anakwambia una roho za ucha, roho zinakufuata kutoka kwa ukoo, mwambie hujui ni nani unazungumza naye. Wanaokuambia una vitu vya kuchelewa, roho za kuchelewa, waambie hujui ni nani unanena naye. Roho za giza zitafikaje ndani ya nuru? Ndio maana hapa ndani hatuna nyota. Hapa ndani nyota zetu sijui nyota. Mambo ya nyota weka pembeni. Mtu mmoja niliposema hivyo akanifuata baada ya ibada akasema, wewe unasema hakuna nyota, mbona nyota niliongoza wale wa jamaa kuona Yesu mahali alikuwa anakaa? Nikamjibu nikamwambia nyota iliwaongoza kwa sababu walitembea usiku, na sisi sio wa usiku. Na hiyo nyota hawakuikuta ndani ya face ya Yesu, eti ilikuwa kwenye sura ya Yesu hiyo nyota. Walioenda huko mchana hawakuongoza na nyota, walioenda usiku ndio waliongoza. Na sisi sio wa usiku, sisi ni wa mchana na wa nuru. Wa mchana ni wangapi mahali hapa? Wampigie makofi nimalizie. Hakuna chochote kinachoitwa nyota. Mungu ameshatuondoa kwa hivyo viwango. Tofauti yetu na watu wa gizani, sisi tuna nuru, wao wana nyota. Mpigie makofi, sema glory. Sisi hatuna vitu vya aina hiyo. Ndio maana mtu akianza kukuambia kuhusu mishumaa na wewe uko na floodlight kama hizi, anakurudisha nyuma. Ukianza kuniambia vitu vya koroboi, tuliwasha koroboi, ndugu alikuwa anatukumbusha koroboi pale. Tulikuwa na koroboi, hata saa zingine koroboi haikuwa na mafuta. Mnajua koroboi nyie? Mliikuta wapi? Kwenye Google. Na waona nyie ni wa mjini mjini wa Google Google. Mnajua koroboi mlipata wapi? Koroboi ni sisi tunajua. Lakini sasa ukiwa kwenye nyumba ya taa ya electricity ya umeme, alafu tena niambie mambo ya koroboi, we ni mchawi, we ni mganga wa kienyeji. Usinirudishe nyuma. Angalia jirani umwambie usinirudishe nyuma. Tukiwa ndani ya Kristo tumepandishwa viwango. Ndani ya Kristo tuko juu. Ndani ya Kristo tumeketishwa pamoja naye kwenye nafasi za juu. Ndani ya Kristo tumefufuka pamoja naye, tukapandishwa, tukaketishwa pamoja naye. Wangapi wapo ndani ya Kristo? Usihangaike na maneno ya watu tena, mwamini yule aliye ndani yake. Kinachosababisha kanisa ya leo watu wasikue makanisani, tunachunga watu miaka 20 hawajaleta hata watu wawili kanisani, kwa sababu Kristo hajaeleweka. Mama Msamaria alipoelewa Kristo, mji mzima akaubadilisha kwa siku moja. Hakubadilisha mji akielewa Yesu nabii au Yesu Myahudi. Alipofika kwenye kiwango cha Kristo, watu wote wa mjini akawaleta kwa Kristo. Kwa nini tunachunga watu wasioleta watu? Kazi yao ni kufukuza watu. Kristo hakuna. Huwezi elewa Kristo na usielewe kuvuna nafsi. Lugha ya kuhubiri na kuvuna nafsi kwa kila mwaminio ni lazima ueleweke. Kristo akifunuliwa. Ukimjua Yesu tu utakuwa kama wanafunzi wanaenda mji Samaria, wanaletea Yesu wao chakula, chapati nini. Ukipata chakula, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Chakula. Ukipata gari ni ushuhuda. Ukipata mke ni ushuhuda. Ukipata mume, huo ndio ushuhuda wako. Ukipata pesa ndio ushuhuda. Lakini ndani ya Kristo hakuna ushuhuda wa pesa. Ndani ya Kristo ushuhuda ni nafsi zinazookoka. Ushuhuda ni nafsi. Haleluya pande hii, amen pande hii. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Yaani nilipata kazi. Huo ndio ushuhuda wako, sio wa Kristo huo. Wa Kristo ni watu kuokoka. Tangu mwaka uanze haujaleta hata mtu mmoja kanisani, lakini cha kusikitisha umefukuza saba. Umefukuza watu saba, lakini hujaleta hata mmoja. Lakini wewe ndio na ukiona wale walioletwa na wengine, kazi yako wewe ni kuwa prefect. Unaangalia vile wamevaa, unaangalia vile hiyo nguo, hiyo ni hiyo ni hiyo mavazi, hiyo ni mavazi. Nani aliyekwambia wewe kwamba mavazi hayatabadilika? Kama ya kwako yalibadilika, na ya huyo pia yatabadilika. Mpe muda. Mpe muda. Sema amina. Naanza kuangalia nywele, angalia nini. Wote tulianza hivyo, lakini saa hii tunajielewa. Mpe muda, atajielewa.
Yeye mwenyewe atachungulia aone, wote hawajapiga kale nimepiga. Alafu ataanza kuwaza. Sasa ukienda hapo kurupuka kurupuka tu, utamuoffend na ataenda na atarudi. Na tena ataambia wengine msiende huko. Mumenielewa wapendwa? Angalia jirani umwambie nipe muda. Aliyeniita atatenda vyote.